I want to talk about touching God. How do we touch God in our life? Many times we want God to touch us, but we need to touch God in our life. Amen. Many times ya kwamba tumeombewa ya kwamba may the Lord touch you wherever you are, but you have never touched God. Hey, uliza jirani yako, have you touched God? When you touched God, there is a power that comes out of him. Wakati wote unapoguza Mungu, maisha yako huwa haibaki hivyo tena. Wakati Mungu amekuguza, uguzo wake huwa wa dakika hiyo na unaenda. That is the difference. Bwana asifiwe sana. When you touch God is a permanent. When God touch you is semi-permanent. It's not permanent. Hey, Bwana asifiwe. Umeshika hiyo ufunuo? Hey, allow me, I'll be very fast. Open in the book of Luke chapter number 8 verse 44. Hapo ndipo tutaenda. But when you touch God, it is a permanent thing in your life. But when God touch you, it's not a permanent thing. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hallelujah. Na hiyo ndio tofauti ya watu wawili ambao aliyeguzwa na Mungu na aliyeguza Mungu. Hawa watu ni watu tofauti katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. And only few people that they touch God. Only few people that they touch God. I will show you the ways that we touch God in our life and what we are supposed to do to touch God in our life. Let's read this verse. The Bible says in the book of Luke chapter number 8 verse 44. And the Bible says here, comma 1, 2, 3, let's read all of us. She came up behind him and touched the edge of his garment. And immediately his bleed stops. Verse 45. Who touched me? Jesus asked. When they were all denying it, Peter said, Master, the people are crowding and pressing against you. 46. But Jesus said, someone touched me. I know that power has gone out for me. Out from me. The power comes out when you touch. Sitima haigo, ukiwekelewa stima hivi inaweza kosa kugonga. Lakini kuna vile unaweza kushika stima ikugonge. Huwezi. Kevin ndiye anasemaga atakagi mambo ya stima, sijui walifikishana wapi. Lakini Karina anashikaga stima mpaka na mkono. Lakini kuna wakati inamshikaga, inamtouch, anashika moto ingine. Aligongwa hapa tukiwa na yeye mpaka nikamhurumia. Lakini kuna wakati anaishika tu hivi vizuri. Bwana asifiwe sana. Anaitengeneza vizuri, lakini kuna wakati inamshikaga hata yeye, inamgonga. Bwana asifiwe sana. So that is a difference that this woman, this is a woman that had an issue of blood. And when he had an issue of the blood, ukisoma mstari ambao uko hapo, I think 40, 43. 43. Is it 43 or 40 what? Yes, read 43. Tusome 43, nasema 1, 2, 3. And a woman was there who had been subject to bleeding for how many years? But no one could heal her. Tuendelee, imeisha. Now, my version says this. Now, look at this. This is a difference now. Nisome na Kiswahili nasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimika mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. He has spent everything. Alitumia kile chochote, alienda hospitali zote, akaenda kwa watu ambao walikuwa na nguvu zote, Lakini maisha yake haikubadilika until the time he touched Jesus. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Until the time he did what? He touched Jesus. Your problem, shida yako unaweza kuwa umetumia mambo makubwa sana. Shida yako unaweza kuwa ya kwamba umesukumana nayo miaka nyingi. Shida ile ulionayo, like this woman, it is more than 12 years, 10 years. But until you touch Jesus, your life will never be the same. But I pray today in the name of Jesus that somebody will touch Jesus in Jesus' name. Ya kwamba somebody will touch Jesus in Jesus' name. Come on, say, I will touch Jesus. Hey, lift up your hand and say, I will touch Jesus. And my life will never be the same. Hey, let's make a joyful noise unto the Lord. I want to hear somebody making a joyful noise to the Lord. Because today we must touch God in Jesus' name. Hallelujah. So, every person that wants his life to change must touch Jesus. And how do we touch Jesus? What are the areas that we touch Jesus? Bwana asifiwe sana. Number one is through prayers and seeking God. Through prayers and seeking God. In the book of Matthew chapter number 6, verse 6. Let's go there. The book of, you'll be very fast today. The book of Matthew chapter number 6, verse 6. Amen. Inasema nini? But when you pray, go into a room, close the door and pray to your Father who is unseen. Then your Father who sees what is done in the secret will reward you. Bwana asifiwe sana. Number one, we touch God. Bwana asifiwe sana. We touch God by praying unto him. That is one of the areas ambayo huwa inafanya tuguze Mungu. Bwana asifiwe sana. That is when ya kwamba we are able to touch God, when you close yourself somewhere, not in the public. There is a prayers ambazo mtu huingia mahali bandani, na hapa ni mtu ambaye amesukumwa. Hii ingine unaombaga hapa tunaona sisi zote, ujue bado hiyo huwezi badili. Iwe hiyo kama itaguza Mungu, tutaguza Mungu ni sisi zote. But there is a prayer ambao unaingiaga mahali ndani and you take time with God. Bwana asifiwe sana. Like the way Jacob did, alivukisha watu wake wote, akavukisha wanyama wake wote, akabaki na Mungu. Bwana atukuze sana. And they wrestle with God. Hallelujah. Mpaka akakatalia na akakataa na malaika. Mpaka malaika akamwambia niachilie niende. Akamwambia I will not leave you until you bless me. Hallelujah. Bwana asifiwe. There was nobody that time. Hakukuwa na mtu, but he wrestled with God. I pray in this season ya kwamba kutapatikana watu watakaojifungia mahali na wamtafute Mungu katika jina la Yesu. Situpate wamama ambao wataingia katika mahali pandani. Situpate vijana ambao wataingia mahali pandani. Situpate wazee watasema shughuli zetu tunaziacha until I touch Jesus. Hallelujah. Mpaka niguze Yesu. Bwana atukuze sana. And then the Bible says, the Father, when no one sees, when no man mother sees, no, when your husband does not see, when you are the pastor does not see, that God who sees in the secret, who will reward you. Ha, Shakaba. He will reward you in the name of Jesus. I pray those who have been crying in the secret, may God reward you from today. May somebody receive your miracle from today. May God bless you until we see it in Jesus' name. Hallelujah. Brethren, this is a reward that God will reward you in public. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ninafikiria huyu mama alikuwa amelia siku nyingi. Ninafikiria mama alikuwa anauza vitu zake na mali zake akiwa hakuna mtu anaweza kujua. But the secret was this, wakati alianza kupata nafasi, hakuna mtu alijua anatokwa na damu.
But secretly he pushed it. Somebody push. Tell your neighbor, push. Hey, tell your neighbor again, push. Hallelujah. The Bible says the crowd was all over. They were pressing all over side. But he continued pushing. He continued seeking God. Si uendelee kutafuta Mungu. Hata kama kunaonekana ni kama hakueleweki, continue pushing it for it in Jesus' name. Hallelujah. Kuna mtu ako tayari kupush again in Jesus' name. Lift up your hand and say, in the name of Jesus, I will continue pushing until I touch the edge of the garment of Jesus. Somebody say a bigger amen. Amen. Let's go to the book of Matthew chapter number 7, verse 7. The same in the same praying. And the Bible says what? Ask and it shall be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be open to you. Verse 8. Verse 8 nasema nini? 1, 2, 3. For everyone who seeks, received. He who's, number one, let's read. For anyone who asks, received. He who seeks, find. And to him who knocks, the door will be doing what? It is when you seek God, you will receive. When you ask God, you receive. Hey, look at your neighbor, mwambie neighbor. Hallelujah. When you touch God, when you do what? Hey, Bwana asifiwe sana. When you do what? When you touch God, asking is very easy. Hallelujah. Bwana atukuzwe sana. When I touch this man, akiwa ametembea nimguze hivi, aniangalie, I'm ready to ask, which is the way? Ako tayari kunifanya nini? Lakini kabla sijamguza hawezi niambilia njia iko wapi. Is that true? Bwana atukuzwe. And then let me tell you, brethren, you need to go closer to God that you may touch him. That this is the way hii maisha yako itakuwa mepesi. Why life has been so hard to us? Because you have not touched God. Ile vita kubwa imekuwa dunia hii ya wale ambao wameolewa, hawajaolewa, ni wakati umemguza. Anaharibika sura mpaka unashindwa. Na tuko kwa stage zote. Bwana asifiwe sana. Nani ameshaguzwa akaleta fujo? Thank God. You are very genuine. Hallelujah. Bwana atukuzwe. It is when you are touched. Hey, hallelujah. Those who are married and married, vita nyingi inatoka wapi? Utuku. Utuku. Sitaki kuendelea kutoka hapo. Vita inaanza wapi? When you touch somebody. Is that true or not? Hallelujah. Bwana asifiwe. That is when the difference comes in. When somebody has touched you intentionally. Wakati mtu amekuguza nini? Intentionally. Amekuguza akijua kile anafanya. Salimia jirani yako mwambie umeshaguzwa intentionally. Unajua mtu amepanga. Bwana asifiwe sana. Those days were bought by boys and we could just make sure we have just joke around with ladies and touch them intentionally. Hallelujah. Unajua mnajifanya nyinyi mlikuwa mass. I was only 1 year on earth. Hallelujah. It is when you see the true color of the person. Hallelujah. It is when you see the other side of the person. Amen. Bwana atukuzwe. May you touch God intentionally. That is my prayer, that you may touch God intentionally. Hey, hallelujah. When you touch him, he will ask, what do you want? Naye atakuuliza ni nini unataka? Kwanza mtu anaharibuka sikula. Naomba Mungu aharibu sala aniangalie. Nimwambie kile ninataka. Hallelujah. The Bible says, for anyone who asks, who do what? That is why we don't receive, because you have not touched God. This woman alikuwa katikati ya watu until he touched God. That is when his life changed.
Oh, hallelujah. Then second thing, he who seek find. He who seek find. Hallelujah. Let's touch God by finding him. Tafuta mahali yako. Wacha kukaa hivyo tu. Hii maisha, angalia jirani yako mwambie, ugali umekuwa nayo kutoka usiku ile ulizaliwa na hiyo miaka uko nayo, na ugali haijabadilisha wewe. Hii ugali imebadilisha wewe kweli? Hii kazi unaamka kila asubuhi unarukaruka hivi, tafuta time na Mungu. Uulize Mungu, what was your program for my life? Is it waking up every morning? Unakutana na watu asubuhi wakikimbia kila siku. Unashindwa wanaenda wapi? Angalia jirani yako mwambie, unaenda wapi? You go aimlessly every morning and jioni. Kimbia jioni. Hata uombi. Wengine ni kuchoka hauombi. Uliza jirani yako unaomba masaa mangapi? Niulizie jirani, ukiona haukujibu unajua shida. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And the Bible says you find and to him, look at her name, amwambie, to him, to do who? To him who do what? Who knocks, the door will be what? So no one, if you don't knock, no one will open door for you. Hii dunia inahitaji mtu anakaa anagonga gonga. Wacha kuchoka. Kuna wengine wanachoka. Ni kutolete hoete. Nimeomba sana. Angalia jirani yako mwambie endelea kurusha mikono. Sisi tunaendelea kugonga gonga mlango mpaka ifanye nini? Hey, hallelujah. Hallelujah. No one, and I'm telling again, no one will open a door for you. It is you to go to the door and knock the door. Wacha kuniambia ukifika hapo ukigonga wafungue uniite, sitakuita. Wewe Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. That is how you touch God, by knocking. Ukiangalia the Bible says ya kwamba there is one man in the book of I think Matthew alikuwa anapatiana mfano Yesu. Akasema ya kwamba kuna mtu alitembelewa na wageni usiku. Ni kweli? Bwana asifiwe sana. Akaenda kwa rafiki yake. Akaenda kwa nani? Alipoenda kwa rafiki yake, kitu cha kwanza ni kusumbua yeye na kugonga gonga mlango mpaka afungue ampatie mikate. Wewe uko na wageni, wageni wamekutembelea wanaitwa shida. Hallelujah. Wageni ambao wanaitwa madeni wamekutembelea and you are not knocking, you are still sleeping. Okay, nani akujalia? Nani atakutafuta? Wewe Bwana asifiwe. Are we together? The Bible is clear that whoever knocks, subua mtu. Angalia jirani yako mwambie subua mtu. The Bible says ya kwamba kuna jaji mmoja ambaye the Bible says ya kwamba hakuheshimu Mungu, hakuwa na regard of God and men. But there is a woman who pushed her. I pray that you may be one of them in Jesus' name. Come on, somebody be like that woman in Jesus' name. That continue pushing until this judge says, even if I don't know God, let it huyu mama atimiziwe. Huyu mama atimiziwe. He touched the heart of this man by making him anger. Kule kuprovoke anger ndani yake. Si Mungu afanye ukasirisha mtu mahali. Hallelujah. Mordecai na Esther, they touched God. Wakafanya ikulu yote isimame. Hakuna kukula, hakuna kukunywa until they touched God. Sababu walikuwa intention ni wamalizwe. Brethren, something is wrong somewhere. Hallelujah. Lakini Esther alisema, fungeni pamoja na mimi. Let's pray. Let's seek the way of God. Let's knock this door. Hallelujah. They did what? Waliomba kwanza, they seeked God. Wakasema, let's pray and seek him. Number two, I'll present myself. I'll knock this door. I'll cook food for 3 times. May God have mercy. To some of you, unastahili ufanya kitu kwa nyumba ya Mungu. I'll show you one of them here. Some of you, you need to do something for you to touch God. Esther aliguza mfalme kwa chakula. Hakujua kama amefunga. Angalia jirani yako mwambie, wacha kufikiria ati mfalme alijua Esther alikuwa amefunga. Hakuna mtu alijua. Mfalme hakujua.
Haman hakujua, ni Mordekai na wale ambao walikuwa maids wa Esther. Hao ndio walijua the wrath ya mtu. Si ninaomba Mungu anisaidie. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And this is what happened, brethren. Esther presented himself. He knocked the first time. Akasema kujeni mpike chakula, kuleni, kuleni. Akapresent himself kwa mfalme. He knocked. Bwana asifiwe sana. Mfalme akamuuliza nini? Ukuja ukule chakula tu. He knocked the first day. He knocked the second day. The third day ndiye alimwambia. Sasa wewe angalia jirani yako mwambie. Una knock mara moja alafu unaenda. May the Lord have mercy. May somebody receive this grace in Jesus' name. Hallelujah. Number two, that is about knocking door. Number two, I finished about praying and fasting. That is faith. Let's go to the book of Hebrews chapter number 7, chapter number 11, verse 6. Hebrews chapter number 11, verse 6. Faith in God. Tell your neighbor, faith in who? Wakati mtu ako na imani, he touches God. Huyu mama alikuwa na imani atapona. Hallelujah. And the Bible says, let's read this one, all of us. 1, 2, 3. And without faith, let me hear your voice, brethren. And without faith, it is impossible to please God, because anyone who come to him must believe that he exists and he reward those who do what? If you have faith, you will seek God. If you have faith, you will touch God. For God to do the impossibility in your life, you must show faith. Look at your neighbor, mwambie neighbor, will God find faith to the people? Yeye mwenyewe anauliza, wakati nitakapokuja nitapata imani kwa watu? Wewe uko na imani kweli na Mungu? Hallelujah. Brethren, kile tumekosa tuguze Mungu ni imani. Wale watu wote walioponywa, waliponywa na Yesu, waliponywa kwa imani. Yule mama ambaye alikuwa ya kwamba mtoto wake amegonjeka, na Yesu akasema mkate wa umbwa, mkate wa mtoto hauwezi patiwa umbwa. Mama aliyekuwa na imani hakukasirika. Wengine hapa mngekasirika, Yesu amenitusi. Si ni kweli? Wacheni kujifanya wa kiroho sana nyinyi. Mngekasirika, lakini huyo mama alisema hata umbwa hukula makapi. Inakulaga zile zinamwagikaga. Ni imani. Bwana atukuzwe. Haleluya. Hata kama sijasimama vizuri, nina imani Mungu atanifungulia mlango. Hata kama hali haziko sawa, ninajua Mungu atatengeneza njia hata mahali ambapo hakuna njia. Hiyo ndiyo imani. Amen. Yesu alisema, aligeuka akasema, sijaona imani kubwa kama hii katika Israeli. Alisema katika Israeli yote hajaona mtu aliye na imani kama huyo mama. Kwa sababu gani? Aliona mama ambaye he is not giving up. If you want to know you have faith, is when you don't give up. Those people who give up easily, those people who give up easily, look at your neighbor, mwambie neighbor, if you are that product that give easily, si umwangalie vizuri, mwambie kama wewe uko zile materials zinatupaga haraka haraka, zinakufaga moyo haraka haraka, imani iko mbali na wewe. Am I talking to someone right now? Wewe una give haraka. Oh, niliambiwa niende interview, nimechelewa, ngoja nilale. Hauna imani wewe. Oh, niliombewa Sunday na nimeona ni kama sasa haijafanyika, hiyo kanisa haina Mungu. Oh, let me tell you, faith is persistent. This woman had faith ya kwamba hata kama sijui kama nitapona, but if I touch Jesus, my life will change. As faith, look at your neighbor, mwambie faith. Woo, hallelujah. I pray that I may find people with faith. Hey, come on up. I pray that I may have people that have faith in the name of Jesus. Their life will change in the name of Jesus. Hata leo watu wanasema, oh, na vile tuko wachache, fundraising itafanyika. Let me tell you, I don't do Because of people, I do because of God. I am not here because you are full. I started with nobody. I preached to the seat. The first fundraising, we did it with faith. And we are able to raise 100,000. And we are only wasichana wakazi wa sita ndio walikuwa kwa hiyo fundraising. And I pray God that today may use you today in Jesus' name. Nina imani ya kwamba sisi ni beyond that. Hey, ruka tena mwambie neighbor, for impossibility to be done, lazima kuwe na imani mahali. Hey, hiyo kazi hubiria jirani, mwambie hiyo kazi yako unaona ni kama haiendelei, kuna njia iko mahali. Wewe inua imani yako. Si mnisaidie kuhubiria jirani, mhubirie tu, pengine atasikia hii mahubiri kwako. Hallelujah. Hallelujah. Somebody say a big amen. Hallelujah. I know God is doing impossibility. In the name of Jesus, may God do for you the impossibility. The impossibility zitafanyika kutoka leo. Miujiza itafanyika, njia zitafunguka, lakini imani zetu lazima ziinuke. Angalia jirani yako, mwambie inua imani. Hallelujah. Imani. Angalia jirani yako, mwambie nini? And the Bible says, and just shall live by what? So these are the days just. Just ni kusema wewe ni mwenye haki. Wewe ni nini? Umesimama na Mungu, na haki ya Mungu ndiyo huwa neno la Mungu umelisimama nalo, na ndiyo haki yetu. Si usimame useme just shall live by faith. I'm not going to be fainted. I'm not going to give up. I'm not going to die. I'm not going to let it go. Woo. Am I talking to somebody right now? Things are not okay. But I want to tell you by faith, things will be okay from now. In the name of Jesus. This woman was pushing, knowing that if I touch Jesus, my life will change. No matter what happened, no matter nimetumia vitu zangu zote, no matter I'm poor right now, no matter nimeuza gari, no matter nimechotwa, no matter madeni imenikalia, one thing I know, if I touch Jesus, my life will change. Hallelujah. In the book of John chapter number 14 verse 1. John chapter number 14 verse 1. Let's read, nasema ya kwamba nini? 1, 2, 3. Do not be troubled. You trust in now. Trust in. 2 inasema nini? Ama imeisha? 1, 2, 3. They are what? In where? And if kama Mungu hakutaki angekuwa ametumana uende. Salimia jirani yako haifai, mwambie kama Mungu hakutaki. Sasa wacha kujikufisha moyo. Wacha kuona shida yako ni kama ni kubwa. Your problem is not big. There are people who have a problem. Hallelujah. Hallelujah. Ruka tu neighbor, mwambie neighbor, there are times problems ziko nyingi, muangalie vizuri, mwambie hivi. Kuna wakati siwezi kukuambia zile shida ninafanya nini? Ninapitia. Troubles are so many. Verse 1. Don't be troubled by anything. Trust in God. That is faith. Sinipate watu walio na imani. Wow, huyu mama alikuwa na imani. Huyu mama ananijenga. Anakona imani, anasukuma tu. Lakini aguze Yesu. Si tupate mahali tunaweza kuguza Yesu. Hallelujah. That is the second thing that you can touch God. Number three. Number three nasema nini? In the book of Proverbs chapter number 3, 5 and 6. Proverbs chapter number 3, 5 and 6. And then you ukuwa unatafuta 1 John chapter number 5 verse 3. But I did it first this one. 1, 2, 3. Trust in. I'm talking now. The third thing is about obedience and following his will. That is one. The other thing that touches God. Ukitaka kuguza Mungu katika maisha yako, Lazima ukuwe obedient. Hallelujah. God said to, he was obedient. Daudi alikuwa obedient. And even God said, I've seen man of my own heart. Bwana asifiwe sana. Hello. Kama tuko pamoja niinulie mkono nione kama tuko sawa. Amen. You look at this scripture, let's read this one. Inasema, trust in God with all what? And do not depend on your own understanding. 6. Verse 6. Seek his will in all, and he will do what? This is the case, brethren. Obedient comes, Bwana asifiwe sana, by verse 5. Let's go there now. Obedient comes from verse 5. Inasema, trust in where? With all what? Your heart. Ni kuifanya idepend na Mungu. You obey his will. You obey what God has said. Kama wewe, trust in God. Let me share you something. Trusting God is not coming to church only. It's not only praying. Do you know many people are deceived by the things that we do? Trusting God, it is when even you are sitting down alone, thinking, you think according to God. Lazima mawazo yako uyafunze kutrust Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Now these are the outcome that tells us that you trust God. It is obeying God and doing his will. Obeying comes with time. How you give, how faithful are you? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. How faithful are you in time? Masaa yako na Mungu inakuwa namna gani? Bwana asifiwe sana. Faithfulness in the way you give in terms of money. How do you give in terms of money? How do you give the services? Are you murmuring? Hallelujah. Unapiga kelele, unanungunika. That is the case of trusting God. Many people tukitoka kwa church, watu wanaendaga kupiga kelele. Kai, Jesus, Son of God. Si unajua kelele zile zinakuwaga jioni ni nyingi sana za church. Ulisikia huyo pastor vile aliongea leo? Alitutusi. Kazi hiyo ya church hiyo ni kuitisha pesa na hamuongei na mtu, ni wewe peke yako. Mama anaosha vyombo jioni anamapikia watu. Hey, pastor thikũ ici rĩ, anga ndarĩ na roho. Yule hajaifanya hivyo, inua mkono juu. Bwana asifiwe. Si unaona? Hiyo ndiyo manunguniko. That tells you. Bwana asifiwe sana. That tells you even if I preach heaven comes down, you cannot obey what I'm saying. Is it true? Hauwezi kupigia mtu kelele because you could be a good pretender. And pretenders are worse like ours than yes, we have so many pretenders. Salimia jirani yako mwambie, I hope you are not a pretender. Salimia jirani yako high five mwambie, I hope you are not what? Yes. We are having so many pretenders. Pastor, we are together. I mean, you know very well, we are not. Turanirwo tene. Am I talking to somebody? Hallelujah. That is the thing, brethren. Let your mind, let your spirit, let your heart. Hallelujah. Touches God. How to touch God is to obey. And to obey come with a trust. Where do you put your trust? The Bible says ya kwamba where your heart is, that is where what is? Your treasures. Kwa hivyo kama moyo wako hauko CFF Kimbo, your treasures is not here. You cannot be faithful in tithing. You cannot be faithful in giving offering. Even today, utaona mtu amechukua kabagi, ameinama hivi, amejificha na pira.
Nikiangalia nje hivi, shup. Ameenda. And nothing we can do. Hallelujah. Mwingine atatoka tu majestically. Gutiri kundu mũngĩndwara. Nothing we can do. Is it true? So salimia jirani yako mwambie unaona kama kuna kitu unaweza kufanya? Nothing, brethren. We have the freedom. Ni kweli ama sio kweli? Bwana asifiwe sana. But in between you and God, what do you see? What God sees. Hallelujah. Bwana atukuze sana. What God does he see? When you call him, will you touch God? Because of this. Willing to follow. Just follow. Let me tell you, there is no day in this world God will come or Jesus will come again. Utaona tu watu. Wale mnakulaga ugali nao wanakuambia simama, fuata, twende, kuja, kimbia. Unasikia mzee anatumwa na pastor, na pastor ni mdogo tu. We, ukimbia uende mahali fulani. Anasema leo kama mwana akala duma. Anaenda akipiga kelele. That could be the touch of God by just obeying that man. Because God is not a respecter of any man. He can lift the person he wants to lift. He can use the person he wants to use. Hello? Si siku moja tu nikiwa na my wife. Unasikia watu wanasema, reke tuone kamwana kako tutwara nako. Sasa mimi nina shida, ni mimi nilijiita. Na hiyo ndio ulifanya Jeremiah aseme mimi ni mtoto. Nitadharauliwa na hawa wazee. Na ni kweli tunapataka hiyo. Ni saa hizi Mungu amenisaidia. Juzi unakajaribu kusukumana na watu wanakuletea shida. Salimia jirani yako haifai, mwambie usijali. Hata wewe siku moja utatokea. Si angalie jirani, mhubirie tu, mwambie usijali, mtie nguvu, mwambie siku moja. Siku moja Mungu atakusaidia. Lakini mwambie shida ni wewe uwe una madharau nyingi na wewe kwa wengine. Sasa hiyo ndio shida. Unaelewa? Mnanielewa? Follow, just follow. Are we together? Are we together, brethren? Niko hapa ili tuguze Mungu. We cannot touch God. We cannot come here to pray. And then we are not touching God. May God have mercy. May God have what? John chapter number 1 verse 5. Chapter number 5. First John chapter number 5 verse 3. I'm trying to be very fast so that we see. Hallelujah. Yes, let's read inasema nini? 1, 2, 3. Loving God means keeping what? So if you surely say that you love God, hey, look at your neighbor, mwambie neighbor. Every day you confess that you love God, you obey what? You keep what? That is obeying. So many people, they say they love God, but they don't obey. Command, don't kill. Usilaani, usiombe miungu migeni, usifanye hizi vituko zote. But that is what we are doing. And 1, 2, 3, let's read. And tusome vizuri, 1, 2, 3, and this is what? It is not what? It is not. Ni sisi tunakuwa complicated. Amen. Ni sisi nini? Ni sisi tumecomplicate mambo. Amen. Let's obey. Let's all of us obey. It's not difficult. It's not difficult. Let's follow. It's not difficult. Hallelujah. Ukitumwa enda. Ukiambiwa kwani kutumwa itakubadilisha? Eh? Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Tulikuwa tunaambiwa heshima si utumwa. Na kuwa na heshima si kusema ya kwamba utakuwa demoted from your level. Amen. Am I talking to somebody? Yes. That is what touches God. Daudi aliheshimu Saul to the last minute. Mpaka alilia wakati alikata nguo ya Sauli, akalia machozi. Hakuwa anafikiria itakuwa na impact hivyo. Lakini alilia kwa sababu hangekubali to do anything to Saul. No matter is against Saul, is against David, day and night. Look at your neighbor, mwambie neighbor. Usiwe na ile rule. Angalia jirani yako mwambie usiwe na ile rule. So ukiingia kwa authority, Ya kwamba the first thing is to finish your what? Your enemy. That is the rule. Ya wale wako kule nje. Zinaitwa ni 49 and 48 rules. When you get in power, you just look for them. You'll get them. One of the rules. Ukiingia in power, you do what? You deal with all your... And that's why you see so many people in the politician and everywhere. They first deal with their enemies. Hallelujah. Ndiposa unaonaga mkubwa fulani akiinuliwa kwa kampuni fulani, anadili na wale ambao walikuwa wanamsumbua wakati alikuwa mdogo. Si Mungu atusaidie. Hallelujah. Are we together, brethren? May God have mercy in the name of Jesus. Lift up your hand and say, Father, I pray that you may help me to obey and to follow in the name of Jesus your will and the purpose. Somebody say a bigger amen. The other thing is about serving. Serving God. In the book of Matthew, chapter number 25, verse 40. Today I'm reading a lot of scripture. Hallelujah. Yes. Matthew 25, verse 40. 1 to 3. 1 to 3. Let's read. Kama unaandika, andika tu. Matthew 25 verse 40. Unaweka 14 wewe. Ni 40, si 14. Inasema nini? Four, not 14. 40. Haya, let's read. 1 to 3. And the king will tell them, I assure you, when you did it to one of these, of the least of these, my brothers and my sisters, you are doing it to me. Serving others touches God. You are doing it to God. When you call a leader in the church and you serve people, you don't serve people, you serve God. So your heart, and the Bible says, he looked at the heart. Aliambia Samueli, I don't look outside, I look at the heart. When you are serving people, how is your heart? Are you asking, pastor is paying how much? Because that is a problem you have in the church. The big problem you have in the church is that people want to be paid. People want to be paid. You become an intercessor and you're asking, where is the offering going? Imagine an intercessor is asking for the offering. Now, what will happen to the pastor now? The praise and worship is asking, na vile tumeimba wiki mzima, kwani hatupatiwi hata? Huh? Hallelujah. Onasia maitho. Hata za macho. Iko. Unajua mnafanya, mnajifanya. Angalia jirani yako mwambie mnajifanya sana. Hallelujah. But this is what God is saying. If you serve people, you are serving God. He is a rewarder. He is the one to reward you. Am I talking to somebody? Hey, hello? He is the one to do what? To reward you. Brethren, it is only God who can reward you. Not any man. Not any woman. When you do it to this church, you come and sweep the church. It is God who will reward you when no one sees what you do. Brethren, sometimes my heart sometimes goes down because you think ya kwamba things will be well because of the way you have served people, the way things you have done, and you find no one, even nobody is there for you. Bwana asifiwe sana. But my heart get encouraged that whatever I do, I do it to God. No one can pay what I do. Hey, Bwana asifiwe sana. The time, the hour, the strength. Bwana asifiwe sana. Ile nguvu ninatumiaga, ile time ninatumiaga. Oh, Bwana asifiwe sana. No one, no one, brethren, no one. Na wewe fanya hivi, brother. And the king will tell them. And the king will tell them, I assure you, when you do this To what? One of these, wale hata wadogo sana, least of this brother. Least. Ni wale watoto wa Sunday school. Ni wale ambao hawawezi kukuappreciate. Ni wale ambao hawana uwezo wote. If you serve them, you are serving God. You are serving God. Wewe uko leader, wewe hata kama wewe si leader, whatever you are doing to the church, to the kingdom, to the people, brothers are the people who belong to the family. Wacha kutuambia ati ulienda kuserve na huku na hapa hauserve. Imesema brothers and who? Kwa hivyo is when we come now, it is almost family members. Si ni kweli? We Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii ni family what? Members. So if you go there and tell us, oh, nilienda nikaserve na huko, oh, what about your brothers? What about your sisters? What about the sisters in CFF Kimbo? What about the brothers in the CFF Kimbo? Did you serve them? You are serving to God. Usisalimie jirani yako, mwambie ukimwangalie vizuri, mwambie ukiona nikitumika, wachana na mimi, nina serve Mungu. Sasa wengine mnakwazwa. Kama ni huyo jirani, angalia jirani yako, mwambie unanikwaza, ninashindwa kufanya kazi. Unakwazwa ati tulikuwa tunawasha church, akaniambia siozi vizuri, nikamwambia niagithambagia rĩ wiki. Aoshage akiwa peke yake, na ukarusha mikono. Ulirushia Mungu mikono. Salimia jirani yako, mwambie ulirushia Mungu mikono. Ukasema hizo makesha zao sitakuwa ninaenda. Wewe rusha mikono. Si. You are throwing it to God because you didn't come to serve us. The same to the praise and worship. The same to the ushers. I cannot throw hands to you, brethren. Kuna mtu anakujaga hapa anataka nimwombee Monday. Nikikaa Wednesday namuona. Nikikaa Friday ndiye huyo. Sunday ndiye huyo. Mahoya mako karigwo ke mahoya. Lakini nasema mimi I'm serving who? My work is to do what? Ninachukua mafuta ninakupaka Monday mpaka inaishia kwako. Lakini nasema I'm doing what? Si usalimia jirani mwambie serve watu, wacha stress. Wacha kusema huyu amekuja sana. Tumikia watu, serve watu. Touch God by serving them with all your heart. Am I talking to somebody today in the name of Jesus? Inua mkono sema, Father, in the name of Jesus, help me to serve others with good heart, that I may touch you, Lord, in the name of Jesus. Come on, say a bigger amen. Hello? You must serve others. You must do what? 1 Corinthians chapter number 10, verse 31. 1 Corinthians chapter number 10, verse 31. 1 Corinthians. Let's read 1 to 3. Wherever you eat or drink, or wherever you do, you must do for the... Angalia jirani yako mwambie nginya mũrĩre. Angalia jirani yako mwambie nginya kĩ? Hii ni ria na hadafu. Wacha kukuranisha ovyo ovyo. Hata kwa street ukikula mutura kula na nini? Ni mimi nimesema, imesema whatever wherever you are doing what? Tia guthii ukiria maembe na ni wa CFF Kimbo. Eh? Urakora mundu wathi kumugeithia akarigwo riu. Si salimia jirani yako mwambie, ni mimi nimesema hii. You eat because of what? Can we see the glory? Can we see the glory? Look at your neighbor mwambie, can we see what? The glory. Look at your neighbor. Muangalie jirani muulize unakulaga na adabu ama unakulaga aje? Nimesema hivi, imesema nini? Hebu tusome tena. Unajua msomagi Biblia. Hii ni mimi nimeandika hii. Ni mimi nimeandika hii. Imesema nini? 1 2 3. You must do all. Imesema nini? Imesema nini? All to who? Oh, hallelujah. Inakuambia hivi, hata kukula kwako kuonyeshane utukufu wa Mungu.
That you are serving him even the way you eat. I pray somebody to receive this. I pray somebody to receive this grace today in the name of Jesus. Come on, receive the grace in the name of Jesus. That you serve God with all your heart. Even the way you are eating, it is for the serving God. Even the way you are drinking, it is the way to serve God. Hata hapa ukiona mtu anakwazika na chakula, tafadhali ukiona usafi vizuri, enda ujipange vizuri usafi. Wacha kupiga kelele. Unajua katikati ya watu wengi hakukosagi nini? Na pengine siku hiyo ni jaribu lilikuwa limekuja kwako. Ni kweli ama sio kweli? Na wewe unaenda ukikasirika na mama fulani. Hey, ako giragia irio tarĩ cia kwake. Kone cia gwake. Kama ni za kwake angefanya nini? Unasikia mama ameongea vibaya. Na wamama wanaongeaga vibaya. Chakula. Mungu atuhurumie. Wamama na chakula na watoto. One of the things we prayed with my wife is about our children so much, what is it sumbue. And that's why you don't see them coming. Bwana asifiwe sana. Saizi ukiona wamekuja, wanajua kuna kesi kubwa. They need to solve it before we reach the right place. Bwana atukuzwe sana. But you cannot see them. Not because they are good, but we pray for them. Si, hiyo sio chakula wanakulaga. Unakula mama amebeba sahani nne. Kai, unashindwa sasa surely. Ni vizuri, ni za watoto ni sawa, na tuna understand uko na watoto. But is it presenting the glory of God? Tuongeeni ukweli. Siingilii mtu, mimi sijaona na ninakuaga bali watu wake. But uliza jirani yako, is it bringing glory? Umeshika mtoto na sahani nne. Sijui wanashikaga aje. Zinatoshea mikono. Ndiko na zinatosheaga aje? Unaona sahani ngapi? Mimi nimeshaona mama amebeba sahani nne. Sisemi kitu ambacho sijaona. Na amebeba mtoto hivi. Ai, ai, ai. Jesus. Is it bringing glory? Mtu anaweka chakula mpaka anaweka blue band inapita. Chakula mkiangalia huyo mtu unasema Jehova Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe. May the Lord have mercy. Lift up your hand and tell God, help me to behave good even when I'm waiting for your own glory. In the name of Jesus. Come on, somebody say a bigger amen. Hallelujah. The last one, we touch God by the way we give and the way we build the church or the kingdom or the house of God. In the book of 1 Kings chapter number 3 verse 1. Let's read there. 1 Kings chapter number 1 verse 3. 1 Kings chapter number 1 verse 3. The way we give. Inasema nini? 1 2 3. Inasema 1 2 3. Let's read all of us. Anataka ili tuna concentrate because of time. 1 2 3. Then they searched throughout for the beautiful what? Yeah, endelea. Is it this one? No, it's verse 3, not far. Na unanichanganya sasa. First King chapter number 3. Nimesema 1. Nimesema 1 ama 3. First King chapter number 3. Sasa ninachanganywa beautiful girl na sikuwa nimesoma. Unajua sasa sijasoma. Weka verse 3, chapter 3, not verse 3. First King chapter number 3. Let's read 1 2 3. Solomon made alliance with king of and married. He brought city of David and finished building the palace and the temple of the Lord. And the wall round what?
Jerusalem. Solomon did three things. He did four things. Number one, alioa. Sitaki kuongea mambo ya kuoa kwake hapo. But B inasema he brought her to the city of David and finished building what? The palace, number one. He builded, finishing the palace. Number two, he builded the temple of the Lord. Number three, he builded the wall of Jerusalem. He builded three things. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Na ukisoma vizuri the whole of the chapter, because we don't have time, nikisoma tutatoka hapo kwa saa 10. Wakati wote hakuwa na pesa za kutosha kufanya all these things. Bwana asifiwe sana. But people gave, and he himself, he also gave out. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Let's go verse 10 and hear what he said. Verse 10. Let's go verse 10. 1 to 3. The Lord was pleased with that. With what? The Solomon, and has asked for this. So one thing, Solomon touched God. I don't want to say vile alivyotoa vitu za dhamana and what. There is another second time aliweza kutoa gold and zilihesabiwa. But the Lord was pleased by Solomon by building the temple, by building the palace, and building the wall. Wall stand for the protection of the Israel. The temple stand for the place of worship, and the palace stand for the governor of Israel, where the Israel should be governed. Because the Israel were no place to be governed. All that time of Saul, all that time of... That's why ulisikia Samuel ndiye alikuwa the king those days, and was also a seer of a prophet, na alikuwa anakaa Rama, anakuja the capital city, na hakuwa mahali pa kukaa. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. That's why Paris ilijengwa. Kwa hivyo God was pleased by the way he governed things. Amen. Na alipofurahishwa na hii, ndiposa mstari wa 10 unasema hivi, verse 11, verse what? Verse 11 inasema nini? Wanted to give you some history kidogo. 1 to 3. So God said to him, since you have asked for this. So he has touched God. And not for long life or wealth for yourself, or have asked for the death of your enemies, but for discernment in what? Administration, administrating justly. Hizo ndizo vitu ambavyo Mungu alikuwa, hata Mungu mwenyewe alikuwa anafikiria ataitisha. Bwana asifiwe sana. Wewe Mwathani agocwo. Hizo ndizo Mungu alifikiria baada ya kujenga na kuomba. Solomon hakuitisha hizo vitu zote. Aliitisha the way to govern the Israel, the wisdom itself. Bwana atukuze sana. So he was able to touch God by what he did, number one. Number two, by what he asked. Many people miss this one. Bwana asifiwe sana. Many people miss this one because like Hannah, Hannah was praying for the children for a long time. Bwana atukuze sana. But the prayers did not touch Jesus. Did not touch God. Salimia jirani yako mwambie maombi yake haikuguza nini? Haikuguza Mungu. Mungu hakuwa moved kwa sababu anahaibishwa. Let me tell you. Hey, salimia jirani yako high five. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Inua mkono wako unisalimie hivi kwa jina la Yesu. Hey, hallelujah. I'm finishing. And let me say this. Ya kwamba Hannah kwa sababu ya kunyorolio. Eh? Angalia jirani yako mwambie kunyorolio. Haikubadilisha Mungu. Hiyo, Mungu hata hakushughulika. Ati unanyororio na nani? Endelea. Unajua people think that God watatisho. Ukimwambia Mungu angalia vile ninanyororio. Hata Mungu anacheka tu. Bwana asifiwe sana. Are you getting this, brethren? But until he touched God by telling him, if you give a child, I'll give it back to you. Oh, Mungu akageuka hapo.
Akatuma nabii haraka haraka, amwambia next time. Woo! Hallelujah. That is when the miracle did what? So you can touch God by what? But what you ask. Kile umeitisha, that is touch God. Umeitisha gari, gari ifanye nini? Mungu nipatie gari. Waone hata wewe unaweza kunibariki. Jehova ndangĩũka. Will never come. Hallelujah. Bwana atukuzwe sana. Nilienda na gari za kahaya mpaka nikahaibishwa siku moja. I remember it was in a graduation of my wife. My wife amesoma, amefanya Bible school. Usimwangalie tu hivi, amesoma, tumpigie makofi mazuri. Unajua wengine wanaona ametulia hapa, ameenda Bible school 2 years. Na alijaribu sana. Sababu alikuwa pregnant wa Mwangi. Na alisukumana na hiyo masomo, hata mimi nilikuwa namwangalia hivi namuhurumia, lakini siwezi kumsaidia. Lakini in the graduation, tell your neighbor, in the graduation, nimetafuta kagari kako hapo, kalikuwa ka BH Nissan Sunny, Bwana asifiwe sana. Nataka kumbeba nimlete, hallelujah. Nakwambia sasa pesa za kahaya zikawa zimenipungukia, tumepika sijui nini. Nikamwambia jamaa, wewe ngojea jioni. Akanitusi hapo, akanitusi. Hey. Nimefika tu graduation, amani yangu ikapotea. Nilimwambia hiyo gari yaku ndikamĩenda rĩngĩ na ndikakombora rĩngĩ, iuraga ĩkĩaga. Na nikapatia jamaa mwingine anaitwa Mabunu, nikamwambia hata kama hujui kupeleka gari, chukua peleka huyu. Ako wapi? Sijui kama ako pale. Nilimpatia peleka gari hiyo. Kutoka siku hiyo nikapiga magoti, nikaambia Mungu, Mungu naomba tu, when you give the car itakuwa ya kazi yako 24/7. And it was August, and by January the following year, God gave us a car. Because it's not for the interest of myself. Hallelujah. It's the interest of what? So angalia jirani yako, mwambie unaniambia Mungu nipatie milioni nijenge kinyumba kikubwa. Ngai ndangĩũka. Lakini siku ile utamwambia Mungu ulikinipatia milioni 1, mimi nusu yake nitaileta kwa church. Ndirakũra cigoka ciothe. Cikarara igĩũka, zitalala zikikuja kwako hivi. Uambie Mungu ukinipatia milioni 1, 500 nitaleta. Nakwambia atazifikisha siku hiyo. Because the agenda of God, people, they don't have the agenda of God. God is not interested by your problem. I don't want to start preaching this again. Let me tell you, brethren, na hii ni dunia, kila mtu ashike hii. God is not interested by your problem. He is interested by his agenda. Until you do something that will touch God, his agenda, his purpose. I am telling you. Hey, Bwana asifiwe sana. I am telling you, hii dunia utatamak. Mimi tunakubaliana na Mungu. Mungu akinipatia pesa, hata sadaka anajuaga zikikuja tulikubaliana. Mimi sikulagi zote, ni za church. It's for the kingdom. It's for what? For the kingdom. It's for the kingdom. Sasa angalia jirani yako mwambie, utaendelea kufinyiliwa tu. Because hamjai kubaliana. Salimia jirani yako mwambie, si uliona kuna watu walikaa chini wakafanya mkataba. Salimia jirani yako mwambie, wacha kufanya uko kwa hii Kenya. Walifanya nini? Walifanya mkataba wa nini? Walifanya mkataba wa kufanya nini? Wa kukaa nyumba moja. Ni wa kupata pesa. Number 1 ni kupata nini? Aha. Mkataba si wa kukaa hapo chini ati tukubaliane ya kwamba ni kuangaliage ukikula. Ni tule ithue. Ni mraigua ndĩrauga? Haukukaliwa hapo.
Au kukaliwa hapo tuandikanie hapo ni kuangalia ndio tuikare tuiguthanie agenda number 1. Agenda number 1. Na katikati. Ukiwekewa mkeka na mimi nakanyaga nusu na wewe ni simple. Wewe sasa unataka Mungu akae wapi? That is how the order of God is. Ni wale watu wa ufalme wa Mungu hawajui. The sons of the kingdom, they don't know this. Si mimi nilikuwa nimeandika. Enda utafute gazeti ya leo utaona. Kuna wengine wameandika ati flower girl. And I was just shocked. Okay, say, unajua si mimi nimeandika. Look at your neighbor, mwambie neighbor, you can become a flower girl in the church. Unakuja tunaimba na iwe iwe shangwe, sisi tunafurahia. Lakini nimesimamisha V8 pale nje sababu tuko na mkataba na nani? Si usalimie jirani mwambie hii ndio iko. You cannot touch God by just sitting down. You cannot just touch God by just mere words. No. Even today, ukiona fundraising kama hii, there is something that God wants. Wacha kumwambia unataka milioni 10. What unawekelea nini? Uliza jirani yako mwambie unawekelea nini? Because this is a reality. This is what? This is a reality, brethren. The principle of money. The principle of what? The principle of money is give and shall be what? That is the principle of what? So if you give, God will give it back to you. Running over, shaken together. Na zisidiriwe vizuri. That is the principle of God. Sasa ask your neighbor, how much have you given? You say you want a house. Look at your neighbor, mwambie neighbor, you want a house? How much is worthy house? How much is what you want in this life? For before you pray for money, ask yourself, how much have I given? Look, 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 this. The Bible says in the book of what? The book of Matthew, Mark chapter number 12, is it fault? Luke 21 verse 1 to 4. Let's go there as I finish this one. I'm trying to keep time because of the next chapter. Inasema nini? 1 to 3. As he looked up, Jesus saw the rich putting their gift into where? Temples what? He looked at them and said he saw them putting. Amen. Number 2. He also saw what? A poor widow putting his two what? Very small copper of what? Coin, and said what? Let's go on. Please. 1, 2, 3. I tell you the truth, he said, this poor widow has put what? More. More than what? Why two coppers? He has given more than the others. Have you ever thought about it? It is because hakuacha zingine nyumbani. Hakuacha zingine mahali. Hakuacha zingine kwa bank. Hakuziweka mahali ameinvest. Mnanielewa? But the rich has already have, and they have given only what they have and more. Wameacha zimeachwa. And that's why I always look God when looks. Mkifikiria nilibadilisha, wacha kuweka kwa chondo, mnaweka hapa. Mwenye wewe anakuangalia ukiweka. Salimia jirani yako, mwambie ukiweka sadaka, mwenye wewe ndiye anakuwa wapi? This is what happened, brethren.
You must understand how much have you given? How much have you left? Amen. That is how you touch Jesus. You touch God. You don't touch because of zile umebakisha, umepatiana hata kama tuseme ulikuwa na 1000, ukapatiana 100, ukabaki na 99. That tells you no. You cannot touch God with 100. But you can touch God with that 1,000, knowing there is nothing else you have. Mnanielewa? Hello? Bwana asifiwe sana. That is how you touch God. Brethren, ili tupokee neema ya kupata gari. I remember tukiwa kule Ruiru. And overseer that time, it was just past that time, hakuwa na gari. But we decided to pray and to do something. And I started organizing people to make sure ya kwamba tumenunua gari. It was not easy. Kutafuta wageni na si wewe unawatafuta wakuje wakununulie ni mtu mwingine. It's not easy. Bwana asifiwe sana. But we are able to raise men and women. To make sure ya kwamba wamekuja, tume raise pesa and we are able to buy that car. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hapo ndipo alikuja akaniambia utapokea gari. Bwana asifiwe sana. Let me show you something else. What you give. Mimi nilikuwa naamka every Sunday morning. Bwana asifiwe sana. The other days gari ingekuja kwa ofisi pale. Those days ulikuwa nakuja tunaosha. Lakini Sunday morning hakuna siku gari ya Pastor Reverend Kinuthia nikiwa Ruiru ilikuja na uchafu. 5 nilikuwa nabebana na ndoo hivi naosha. Aliamka siku moja akataka kujua ni nani anaoshaga gari yake mapema. Sababu nilipangana na watoto wake, naamka wanawapigia simu, wanafungua. Ninaosha. Alikuja akaniambia siku moja utakuwa unaosha gari hivyo hivyo. That is how you receive what you have given. You don't have money but you can give what you have. Sasa mkitaka mimi hata mapepo yakijaribu kupigana na mimi haijui mahali niligharimika. Salimia jirani yako mwambie haijui mahali tulifanya nini. Unaelewa? Hallelujah. Because you give out of the good heart. You don't give because of anything. Sikusema sikupata na challenges. Nilikutana na challenges. Hey, Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Only my wife knows the challenges nilikutana nazo nikiosha hiyo gari. Hata kuna mtu aliniongelesha vibaya. Oh. Mungu amsamehe. Hallelujah. Bwana asifiwe. That is how we should know giving comes with the result of what you have given out. When you want to receive, ask yourself. If you want somebody people to be faithful, siku ile utakuwa na kazi yako. Are you faithful? Kwa Mungu, angalia jirani yako muulize, wewe unataka kuajiri watu. Na unasemaga Mungu akinibariki nitaajiri watu. Utaajiri watu na you are not faithful. Si unisaidie kusalimia jirani yako mwambie you are not faithful. You are not faithful with the little you have. But God anataka kukuaminia mambo makubwa. May the Lord have mercy in Jesus' name. Tupigie Bwana makofi mazuri kwa jina la Yesu. Hey, tupigie Bwana makofi mazuri. Let's celebrate Jesus. Hallelujah. Inua mkono wako sema, Bwana Yesu, in the mighty name of Jesus, help me to be a giver at all time, that I may please you in all ways. In the name of Jesus. The Bible says, give and shall be given to me. I pray today in the name of Jesus that whatever I shall give, it shall come back to me. My life will never be the same again. In the name of Jesus. Lord, if I have not been faithful, forgive me today and have mercy today. And let me touch you, Lord. Let me touch you in my giving. Let me touch you, Lord, in my prayers and seeking you. Let me touch you, oh God, by obeying and following your will. Let me touch you, God, by seeking you, Lord, by seeking you, Lord. Let me touch you, Lord, by serving you, Lord, in the name of Jesus.
Lord, have mercy on my life. Lord, have mercy on my life. In the name of Jesus, do we pray and also believe? And somebody say a bigger amen. Tupigie Bwana makofi mazuri kwa jina la Yesu. As I finish, say this one. In all those things wale wameajiri, wameandika, go and study them. Every, every touch. Sababu hizo touch zote, we need to touch God in all those areas. Don't say ya kwamba ni za upande mmoja, ati mimi nimeitwa katika giving. No, all of them. When you touch God in those areas in your life, you'll be blessed all round. You'll be blessed what? All round. That is a difference. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.